Kwa muda hii mchache ambayo nitakuwa mahali hapa, naomba Baba nitumie kwa nafasi hii fupi ili jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu, utakapotendea watu wako mambo makuu, jina lako ndio litatukuzwa kwa mji na kwa familia. Asante maana Mungu wewe sio mwanadamu, unene neno na ukatende kutimiza. Asante Roho Mtakatifu. Nafungua anga, nafungua anga katika jina la Yesu. Kila maneno, kila vitu vilivyonenwa kinyume cha maisha yako, kinyume, kinyume, kila kitu ambacho mwanadamu amenena kinyume cha maisha yako, kuna maneno yanaongea juu ya anga yako. Mwambie tu Mungu leo,
Just tell God that today those words are being demolished.
hiyo maneno yanakwisha. Kuna anga inaongea inasema kila
There's an atmosphere that is speaking and saying that every month you will be sick.
kila mwezi utakuwa mgonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, ninakushukuru. Kila pando ambalo Mungu hakupanda kwa maisha yako lazima ing'olewe.
It has to be uprooted.
Soma hiyo kitabu ya Mathayo 15 mstari wa 13. Kila pando, kama tumesimama tu hivi,
Just as we are standing.
mimi yeye aombaye Yesu aombaye nani?
Maandiko inasema Mathayo mlango wa 15 mstari wa 13, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Yeremia 1 mstari wa 10 mpaka 12.
Maandiko inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Amen.
Amen.
Kuna pando
There is a planting
ambaye adui alikuja akapanda,
that the enemy came and planted.
na hii pando linahangaisha familia nyingi.
And this planting is really distorting many families.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya sauti hii.
Thank God because of this voice.
Alimwambia Yeremia, nimekupa kazi.
Say that to Jeremiah, I have given you up.
Kuna baadhi ya mambo ya kung'oa
There are a number of things that have to be uprooted.
nang'olewa kwa familia.
And it has to be uprooted from the family.
Kila mbegu ambaye Mungu hakupanda lazima ing'olewe.
Every seed God did not plant, it has to be uprooted.
Wewe umezaliwa ukasoma
You've been born and you're educated.
na unafaa kuwa mahali,
And you're supposed to be somewhere.
lakini kwa sababu shetani alipanda mbegu
But because the devil planted a seed of poverty, it has to be uprooted.
ya umasikini, lazima ing'olewe. Maisha unayoishi,
The life that you are living,
unaishi maisha ambayo sio yako.
you are living a life that is not yours.
Bwana asifiwe. Na nyinyi ambaye Mungu amewainua,
Amen. And you who God has uplifted you,
muendelee kuinuliwa.
continue being uplifted.
Usikubali kushuka, usikubali kushuka.
Do not accept to go down. Do not accept to go down.
Hiyo mbegu ambayo shetani alipanda,
That seed that the devil planted,
chochote ukipata kinaibiwa, chochote ukipata kinaibiwa.
that whatever you get is being stolen.
Wacha ninene kwa sauti ya madhabahu hii.
Let me speak on behalf of this altar.
Hii madhabahu iko na baraka.
This altar has blessings.
Wangapi wanaamini baraka kutoka kwa madhabahu?
When you from therefore, you will not live that kind of life.
Sasa hautaishi maisha hiyo,
Every day.
Kuna wakati wa kulia, lia, lakini kuna wakati wa kufurahi.
There is a time to cry. Cry during that time. There is a time to be happy.
Nasema furahi,
I tell you to rejoice.
furahi.
Rejoice.
Dada yangu leo alinikumbusha maneno mengine asubuhi, hata mimi nilisahau.
My sister reminded me of what I had even forgotten.
Akaniambia, nakumbuka vizuri
She told me, do you remember well
mahali Mungu alitutoa.
where God got us from?
Akaeleza mpaka nikafikiria nataka kulia.
She narrated to the point that she wanted to cry.
Akanikumbusha siku moja
She reminded me of one day
katika kipindi hicho
during that season,
tukawa tumefukuzwa kwa boma.
we had been sent away from the home.
Sasa tukaenda kwa boma jirani.
We went to our neighbor.
Mama huyo, nyanya huyo alikuwa mzuri.
That lady was good.
Mama ndiye alitupeleka huko.
It's our mother who took us there.
Sasa ikawa tutandikiwe tulale,
We were supposed to be given a place to sleep,
lakini vitu ya kujifunika hakuna.
but we did not have anything to cover ourselves with.
Mzee huyo alikuwa na kanzu yake.
That old man had his coat, his kanzu,
Sasa akasema mtoe kanzu mfunikie hao watoto.
and he said, let me give it out that they may be covered.
Mimi nikakataa kwa sababu ya harufu, najua harufu ya mzee.
I refused because of the smell.
Dada yangu akaingia ndani akanyamazia huko.
My sister was covered.
Sasa amenikumbushanga vitu leo.
She was reminding me of that today.
Jamani, maisha gani hii?
What kind of life is that?
Siku moja niliambia watoto wangu,
One day I told my children,
mchinje mbuzi hii, mkule, hata kama mtahara, lakini mkule.
slaughter this and eat it. Eat it whole.
Mkiweza kumaliza,
If you are able to finish, do it.
yani nahisi tumetoka mahali na tuko mahali.
I feel we have come from afar and we are somewhere.
Wanashangaa leo na nikamwambia sikieni,
And I told them, listen,
tumekuwa na maisha mengine,
we've had a type of life, one single fish in your hand, and it is checked whether you cleared the game.
omena moja imeweka kwa mkono hivi, tena inakaguliwa, umemaliza kote. Sasa omena moja ndio unaingiza, unaweza ingiza tu. Wangapi wameona omena hivi? Wewe moja tu, hata Johnson omena moja.
Just one. One.
Unajua saa ingine tukiongea maneno mengine hamuamini.
Times when we speak some things you don't believe.
Nikaambia watoto wangu tulikulanga omena moja, kazi yenu ni kumeza tu ugali, tena supu iko kwa bakuli moja,
I told my children we used to eat that one. The work was to eat ugali, and the sauce was in one dish.
bora ushibe.
Just how to get full.
Omena hiyo ndio naamkanga, unaweka ndio hiyo na ukiendanga.
You swallow it last as you go.
Nikamwambia hiyo maisha ilipita.
That kind of life, we are past it.
Naambia mchinje hiyo mbuzi na mkule
Slaughter that goat and eat the whole of it without mercy.
bila huruma, kwa sababu tunajua tumetoka mahali
Because we know we have come from afar and we are going somewhere.
na tunaenda mahali. Nasema kwa neema ambaye Mungu amenipatia, neema yenye Mungu amenipatia leo.
I am speaking in the grace that God has granted me. The grace that God has granted me today.
Ukiona kazi imefanyika ni kwa neema ya Mungu.
If you see the work that has been done, it's because of the grace of God.
Jifunike ndani ya hiyo neema
Cover yourself into that grace and succeed in the grace.
na ufaulu. Nasema hivi, tembelea kwa neema niko nayo,
This is what I'm saying. Walk with the grace that I have.
hautaibiwa kila siku.
It does not steal from you every day.
Hapana.
No.
Kuna
There is something that God is saying we pray.
Eti kuna anga inaongea juu ya watu.
That there is a spiritual realm that is speaking against people.
Anga hii iko hivi kila pande.
Every platform.
Mtu anaweza kuwa amekuona umebarikiwa, akachukua pesa yako
Somebody can see you are blessed and they take your money.
akapeleka kwa mganga, wakasema huyu lazima arudi zero.
And they take to the witch doctor. And they say this one, he has to go down.
Hiyo maisha kataa, hiyo sio maisha yako.
Live that life. That is not your life.
Hey, sema amen.
Amen.
Wangapi wanaamini hiyo sio maisha yako?
How many believe that is not your life?
Maisha yako iko na kwa neema hii
You have your life. And by this grace,
anga hiyo tunataka kuharibu kwa anga yako.
that spiritual realm we want to distort today.
Unaamka kuomba umelala, unaamka sijui nini umelala, kila kitu umelala lala tu.
You wake up to pray, you slumber. Everything, you are just slumbering in everything that you're doing.
Hiyo sio maisha yako.
No, that is not your life.
Mungu alimwambia Yeremia, nimesema na wewe, ninakupa authority.
God told Jeremiah, I have spoken to you, and I am giving you authority.
Kuna baadhi ya vitu lazima ung'oe.
There are a number of things that you have to uproot.
Nasema authority.
I am talking about authority.
Rudia maombi, sema authority.
Authority.
Authority, yaani mamlaka ya kung'oa, kubomoa na kujenga.
Authority. Authority. To uproot, to demolish, and to build.
Una uwezo huo.
You have that mandate.
Hebu soma kitabu ya Yeremia 1:10.
The book of Jeremiah 1 verse 10, the Bible says, there is work that we shall do.
Kuna kazi tutafanya.
See, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot and to tear down, to destroy and to overthrow, to build and to plant.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Enda polepole.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani aliweka Yeremia?
Who appointed Jeremiah?
Sema kwa sauti.
Say it loudly.
Unajua sikia, wacha kuchoka choka tu.
Don't just be tired of this.
Ujitie nguvu.
Strengthen yourself.
Nani alimuita Yeremia?
Who called Jeremiah?
Nani alimpatia uwezo?
Who gave him the power?
Kuna mambo tutafanya kwa jina la Yesu.
There are things that we shall do in Jesus' name.
Tutafanya kwa jina la Yesu.
We shall do in Jesus' name.
Kuna kazi tutafanya kwa jina la Yesu.
We have work that we shall do in Jesus' name.
Kuna mambo tutang'oa, yapende yasipende, yanang'olewa.
There are things that we shall uproot. Whether they like it or no, they will be uprooted.
Sema yanang'olewa,
They are being uprooted.
yanang'olewa, yanang'olewa.
They are being uprooted. They are being uprooted.
Kama kuna mbegu imechipuka kwa watoto yako,
If there is a seed that has sprouted in your children, you have all the right to uproot it.
uko na right ya kung'oa. Kama kuna mbegu imechipuka kwa familia,
If there is a seed that has sprouted in the family, you have a right to uproot.
uko na right ya kung'oa. Maisha yako iko mahali.
Your life is somewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya hiyo mamlaka
I thank God because of that authority.
katika kinywa cha mtumishi, inajenga
In your tongue, in the tongue of your servant, it builds.
na inabariki. Nimeshare na mtu mmoja asubuhi
I have shared with one person in the morning and another one yesterday.
na mwingine jana kile ambacho Mungu alinijulisha
That what God told me.
wakati nimetoka kwa Labda Grace Center. Sikukosa,
I did not laugh.
niliomba mzee
I asked old man,
na akanibariki,
and he blessed me.
na Mungu amenikumbusha hiyo jambo,
And God has reminded me of that matter.
akasema kiongozi wako
And he said, your leader,
ambaye amekuwa akiwaongoza, kumbuka maneno aliyesema.
the one who has been leading you, remember the words that he spoke.
Alisemaje?
What did he say?
Nikasema alisema nimekubariki.
He said, I have blessed
Akaniambia ndivyo ilivyo hivyo.
you. He said, that is how it is.
Sema amen. Umebarikiwa na Mungu. Hakuna mtu atakayeweza kulaani Bariki.
That I bless you.
Na kanisa, simpokee hii baraka.
Receive the blessing of God.
Mpokee baraka hii. Mpokee baraka hii.
Receive the blessing.
Pokee baraka hii. Pokea baraka hii. Usikubali kuishi maisha ya laana.
Live your life of
Hakuna uchawi kwa nyumba ya Yakobo.
the house of Jacob.
Hakuna laana kwa nyumba ya Israeli.
In the land of
Hakuna laana kwa nyumba ya Israeli. Sema mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Ongea kwa ujasiri. Ongea kwa ujasiri. Ongea kwa ujasiri. Ongea kwa ujasiri. Wewe ni mbarikiwa.
Blessed.
Mungu hajakuacha kama hakuacha baba yenu,
God has not forsaken you. He will never leave you.
atawawachaje?
How will he forsake you?
Jamani, nyosha mkono yako, sema maneno yote ambayo yamenenwa kwa anga yangu, maneno yote wachawi walinena, waganga walinena kinyume cha maisha yangu, kinyume cha kazi yangu, kinyume cha familia yangu, leo kwa jina la Yesu, anga hiyo, anga hiyo, anga hiyo inafunguliwa.
Surely. Lift up your hand. Say every word that has been spoken on my realm. Every word that the magician spoke, that the witchcraft said against my life, against the work of my hand, against my family. Today in Jesus' name,
Wewe mwanadamu ambao unasimama kwa anga yangu, nasimama
you human being, that you are speaking on my life,
Baba, ulisema utatembea, ulisema utatembea. Wakati ninaomba, tembea, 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 tembea. Kila mtu ambaye picha yake imepelekwa kwa mganga, picha yako imechukuliwa kwa mganga. Hey, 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 hey. Unatoka, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko. Nang'oa, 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 nang'oa. Fire! Hey!
Moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka. Huyo mchawi,
Sema fire,
moto, moto, moto,
sema fire, sema fire, sema fire. Kamata, sema fire, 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 fire.
moto, fire, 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 fire.
Kamata, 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 kamata.
Shoma, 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 shoma.
Wote, wote, wote ambaye picha zao zimepelekwa kwa mganga, picha yao zimepelekwa kwa mganga, yote wenye picha zao zimepelekwa kwa mganga, inakaliwa na watu wa mshumaa, na watu wa mshumaa.
Mapepo yanachoma, mapepo yanachoma, yanaungua. Shoma.
Sikia, sikia, lazima tunang'oa, tunang'oa hiyo mbegu, tunang'oa hiyo mbegu, tunang'oa hiyo mbegu, tunang'oa hiyo mbegu, inang'oka, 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 inang'oka. Kataa.
Inakamata hiyo roho ya giza, huyo malkia, huyo mchawi, huyo mchawi anatoka kwa ngaya, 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 anatoka kwa ngaya. Sema huyo pepo, huyo malkia ambaye amekaa kwa anga, ambaye amekaa kwa anga, ambaye amekaa kwa anga, wanachomeka, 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 wanachomeka.
Hey!
Huyo mchawi, huyo mganga, huyo mganga anatoka, anatoka na hiyo kiko, na hiyo kiko, na hiyo mtungi, na hiyo mtungi, na hiyo mtungi, inapasua hiyo mtungi, inapasua.
Romoshakaba Rebesha. Hey! Hey! Kuja. Besha. Romosha. Jesus. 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 Fire! Fire! Fire!
Moto, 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 moto.
Fire! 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 Kuna mtu natafuta.
Huyo mchawi, huyo mchawi ambaye amekalia hiyo familia, huyo mganga ambaye amekalia hiyo familia, hayo madhabahu ambaye amekalia anga yao, leo yanaanguka, leo yanaanguka, leo yanaanguka, leo yanaanguka.
Sema.
Huyo mchawi anaanguka, huyo mchawi anaanguka. Angusha, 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 angusha huyo mchawi, angusha huyo mchawi. Amekuwa donda sugu kwa masomo, amekuwa donda sugu kwa ndoa yako.
Hey! Yepata.
Angusha, angusha,
Ekakaraba. Upo. Yeremesha. Kanusha. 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 Leo nang'oa, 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 nang'oa. Unang'oka.
achilia, achilia,
Toka, toka. Umeibiwa ya kutosha, umeibiwa ya kutosha, umeibiwa ya kutosha.
achilia, achilia Dina, achilia kazi Dina, achilia, achilia kazi Dina.
Fire, fire, tembea, tembea.
Mkono wako. Najua kuna giza, lakini natumai wananiona, sivyo? Hata usiponiona utaona meno. Haleluya. Beba vizuri. Kichwa cha somo ambacho nataka tujifunze leo:
Our heading that we want to learn today,
How Satan aborts people's destinies.
vile shetani anavyoafya hatima ya watu.
Hallelujah. How Satan aborts people's destinies.
Jinsi shetani anavyoafya hatima za watu.
Jinsi ambavyo tumesoma kitabu cha Mathayo 15:13.
The way we have read the book of Matthew 15:13,
Maandiko yamesema kwamba
the scriptures say that
Yesu akaambia wanafunzi wake,
Jesus told his disciples,
kila pando ambalo halikupandwa na Baba yetu wa mbinguni
every planting that was not planted by our Father in heaven,
ni lazima litang'olewa.
it has to be uprooted.
Sikia kanisa la Mungu, Yesu Kristo hakutuacha bure.
Listen, Church of God, Jesus Christ did not leave us alone.
Alijua kuna watu ambao shetani amewafanya kuwa mateka.
He knew there were people that devil would take captive.
Shetani amebadilisha hatima yao.
That the devil would change their destiny.
Mungu aliwapangia maisha mengine, shetani akabadilisha hatima yao.
God planned another life, but the devil changed their destiny.
Lakini Yesu akatuachia neno,
But Jesus left us the word.
akamwambia Petro kwa Mathayo 16, alimwambia Petro, kwa mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa.
And he told Peter in Matthew 16, he told Peter, unto this rock I will build my church, and the gates of hell shall not overcome the church.
Na wapa funguo za mbinguni, lolote utakalofunga duniani hata mbinguni limefungwa, na lolote utakalofungua duniani hata mbinguni limefunguliwa.
And I am giving you the keys to the kingdom, that whatever you will hold on earth, even in heaven it will be held. And whatever we shall set free, even in heaven it shall be set free.
Mimi ninaamini asubuhi ya leo anga ya mtu imefunguliwa, anga ya mtu imefunguliwa, maisha ya mtu imefunguliwa.
I believe this morning that heaven
Hata kama wachawi waliroga,
even though they bewitched,
hata kama walifunga kwa chupa,
even though they held it in a bottle, and they put in a bottle, and they spoke words again, and they held it on the side, and they locked it spiritually.
wakaingiza ndani ya chupa, wakanena hautafika popote, na wakaongeza kifiniko na wakafunga kifuli ya kiroho. Ninakwambia Yesu anaweza yote.
I tell you,
Hizo chupa leo zimepasuka, hivyo vifuli kiroho vimekatika.
those are broken.
Na kama kuna yoyote imesalia,
And if there is anyone that is left, today is the day.
leo ndio siku yao, leo ndio siku yao.
Today is the day.
Huyu Yesu ametupigania vita, bado atakupigania nawe vita.
This Jesus has fought our battle. He's going to fight
Hata wachawi kama walinena maneno aliyanena, Mungu ana uwezo ya kubadilisha kuwa baraka.
even though they spoke. The one they spoke has power to change. Amen.
Wakati Balak alimwambia Balaam,
When Balak told Balaam,
akamwambia enda ukanilaanie wale watu,
he told them, go curse them for me,
maana ni tishio kwa taifa langu.
because they are a threat unto my nation.
Akamwambia Balaam, nitakulipa.
He told Balaam, I will pay you.
Wakati Balaam alienda kulaani, Mungu alibadilisha maneno ya laana ikawa maneno ya baraka kwa Israeli, ikawa maneno ya baraka kwa Israeli.
When Balaam went to curse, God interchanged the word, and they
Hata nasi walioanena itakuwa baraka.
be a blessing.
Jamani, wakinena kifo, Mungu anabadilisha na kuwa uhai, na vifo vinawapiga wenyewe.
Amen. When they speak death, God interchanges.
Sasa nina swali hili,
Therefore, I have this question.
Mungu anatuwazia mawazo mema.
God has good thoughts for us.
Anapozaliwa Mungu anamjua.
When everyone is born, God knows them.
Tena kila mtu Mungu anampangia mpango mzuri.
And God plans them well.
Lakini shetani anakuja kwa mbinu fiche, anateka hatima ya mtu,
But the devil comes in hidden and he destroys the destiny of someone and he exchanges it.
anambadilishia maisha. Na ndio maana Kristo akaja duniani.
And that is why Jesus Christ came on earth.
Piga Yesu makofi kwa kuja duniani. Alikubali kufa kifo cha aibu ili amnyang'anye shetani funguo, na akapeana kanisa lake hizo funguo.
He accepted to die a shameful death so that he can take the keys from the devil. And he gave the keys to the church.
Kwa hivyo tutumie hizo funguo vizuri,
Therefore, let us use the keys well.
isiwe tu ni maneno, lakini enda kwa imani.
Let it not just be words, but go in faith.
Amen. Inafanyika.
It will happen.
Last Saturday, it was last on Thursday.
Alhamisi iliyopita, there is one lady who was 6 months pregnant.
Kuna msichana mmoja alikuwa na mimba miezi 6. Katika usingizi akawa na uchungu na maumivu ya tumbo,
And in sleep, she had some pain.
akaumwa.
She was pained.
Alipoamka asubuhi hajijui, anajua ako na mimba, lakini majirani wakamwambia ulijifungua na huwezi kutuambia ulijifungua.
When she woke up, she did not know but the neighbors, they told her, you gave birth yet you did not tell us.
Shetani alibeba mtoto akachukua.
The devil had carried the child.
Mimba miezi 6.
6 months pregnant.
Jana alikuwa kwa maombi ya Saturday, akatoa ushuhuda.
He was in the Saturday prayer and he testified.
Mimba miezi 6.
6 months pregnant.
Shetani alikuja usiku akaleta uchungu ya kujifungua, akachukua mtoto kwa usingizi.
The devil came at night and brought the labor pains, and he took the child in sleep.
Msichana wenyewe majirani anamwambia umejifungua na utuambii.
The neighbors would tell her,
Tumbo imekuwa flat kama yangu hii.
the tummy had gone flat.
Hana mtoto.
And she did not have a child.
Mwenyewe akastuka, sina mimba.
I'm not yet, I'm pregnant, I'm not pregnant anymore.
Alienda kwa mkunga saa 1 mpaka saa 5, mkunga haonekani.
She went to the, there was no,
Aliporudi kutafuta nasi, nasi pia hakuna.
the nurse was not there.
Akakuja kutafuta daktari ambao ni Yesu Kristo mahali hapa. Haleluya! Alipofika mahali hapa, neno ilikuwa ni kumwambia unawacha Uislamu okoka, akasema niko tayari.
When she reached here, the
Akaridhia wokovu, mapepo chini, mimba ikarudi.
gave salvation.
Shetani ni muongo, hana uwezo juu ya kanisa la Bwana. Kanisa, simama kwa uwezo huo.
Authority.
Tujue mtoto alitoka wapi, lakini alirudi.
We do not know where she came, the baby came from, but she was returned.
Tumbo ikalipuka mara moja, pup, mtoto akaanza mateke.
Just sprang out, and the kid started speaking.
Sasa ujue mamlaka ambayo Kristo amekupatia.
Therefore, know the authority that Christ has
Usiruhusu mchawi kukuchezea. Usiruhusu shetani kukuibia haki yako. Ambia shetani, nina haki.
devil, I have the right.
Nina haki zangu mbele za Bwana. Nina urithi wangu mbele za Bwana na hautaniibia.
From me.
Kitu kimemaliza kanisa la Mungu ni uoga.
Whatever has killed the Church of Christ is fear.
Shetani ameleta sauti ya uoga.
The devil has brought the sound of fear.
Na ndio maana wamewacha shetani ameharibu hatima.
And that is why you have left the devil to distort your destiny.
Sema Bwana Yesu, yote shetani aliniibia wakati wa ujinga, leo vinarejeshwa. Leo vinarejeshwa. Shetani sikia, nimejua uwezo wangu, nimejua mamlaka ambayo nimepewa. Yote ulivyoniibia, miaka ulioniibia, leo inarejeshwa. Leo inarejeshwa. Mchawi yuko matatani. Tayari amejua.
He already knows.
Mchawi tayari amejua ako matatani.
The witch already knows that he is in trouble.
Na tutaingia kwa maombi ya ndani. Tuamuru popote wamefunga mtu atoke, hata kama ni ndani ya kaburi leo atatoka, hata kama ni chini ya bahari leo atatoka, hata kama ni kwa nyumba ya mganga leo atatoka, kama ni ndani ya tumbo ya nyoka leo atatoka.
Let us command come out.
Amen. Sasa shetani anaharibu hatima watu kwa njia gani?
How does the devil distort people's destiny?
Point number one.
The first point,
Point number one.
Shetani anaharibu hatima watu namna gani?
How does the devil distort people's destiny?
Point number one nasema hivi, kupitia ujinga wa kiroho, spiritual ignorance.
Through spiritual ignorance.
Spiritual ignorance.
Ujinga wa kiroho.
Watu wengi si kwamba hawajui.
Many people, it's not that they do not know.
Kanisa la Mungu si kwamba halijui haki zake mbele za Mungu.
The Church of Christ, not that they don't know their rights before the Lord.
Kanisa la Mungu sio kwamba halijui mamlaka na uwezo ambao wamepewa, lakini wengi wanapuuza,
It's not that they do not know the authority that they've been given. But many of them ignore.
wanapuuza.
They ignore.
Na hiyo ndio shetani ametumia hiyo nafasi kuangamiza na kutatiza hatima ya watu wengi.
And that is the opportunity that the devil has to distort many's destiny.
Mtu atakayefahamu haki zake mbele za Mungu na urithi wake mbele za Mungu, na fahamu ana uwezo, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yake, huyo hataruhusu shetani amwibie.
The one will understand his rights before the Lord and his inheritance before the Lord, yet understand that he has authority. God the Father, Son, and Holy Spirit, they live inside of him. Will not allow the devil to steal from them.
Amen. Hataruhusu shetani kumwibia.
Will not allow the enemy to steal from them.
Yesu akasema, mkikaa ndani mwangu nami nikae ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa.
Jesus said, if you stay in me and I in you, ask for anything and it shall be done.
Yeye amesema hivyo, lakini wengine hawakai ndani mwake,
That is what he has said. But many do not live in Christ.
wana njia mbili,
They have two opinions.
na Mungu hapendi watu wa nia mbili.
And God does not like people with divided opinions.
Mpendwa, sikia, wewe amua.
Brethren, listen. Make a decision.
Kama ni kuzama ndani ya Kristo, amua, na kama ni kumwacha Kristo, amua.
If it is to immerse yourself in Christ, decide. And if it is to forsake Christ, also make the decision.
Ijulikane.
Let it be known clearly.
Amen. Ijulikane.
Let it be known clearly.
Maana huyu Mungu anasema kwa kitabu cha Yakobo 1
Because God says in the book of Jacob 1, the one with divided opinion, let them not expect anything to come from the Lord.
mstari, asitarajie chochote kutoka kwa Mungu. Hebu nisomee nani?
That verse.
Leo nataka wasome haraka kama penye andiko. Kama mtu na mtu amepata somo.
The book of James 1:8.
Biblia inasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Endelea.
Lakini ndugu asiye mstari wa 8, lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa, kwa maana kama ua la majani atatoweka.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye nia mbili
The one with two opinions,
asitarajie kupata chochote kutoka kwa Bwana.
let them not expect to get anything from the Lord.
Sasa ni lazima uwe na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na msimamo.
Must have a decision.
Hata shetani kama atakuja kama mafuriko, kama dhoruba, uwe na msimamo.
Even though the enemy will come like a flood, have a stand.
Amen. Mungu hataruhusu ufe, atakutetea.
God will not allow you to die. He will fight for you.
Hataruhusu ushindwe, atakutetea.
He will not allow you to die. He will defend you.
Wakati mwingine Mungu anawacha watu waone ni kana kwamba umekwisha, lakini wakati Mungu anaingilia kati, watajua unaomba Mungu wa kweli.
At times God leaves people to see as if you are defeated. But when God intervenes,
Sasa usikate tamaa, zama ndani ya Kristo.
immerse yourself in Christ.
Na wacha nikuonye kanisa la Bwana.
Let me warn you, Church of Christ.
Unajua unaweza omba kwamba mchawi akufe leo,
You can pray that the enemy to die today.
si ndio? Si ndio? Unaomba mpaka moto ishuke.
Pray until fire comes down.
Ukiamka asubuhi mchawi mzima.
You wake up in the morning and it's still alive.
Unadhania Mungu alishindwa?
Do you think God was defeated?
Alishindwa?
Was he defeated?
Hakushindwa.
He wasn't defeated.
Anaweza tumia huyo mchawi awe ushuhuda kwa watu wengine.
He can use the enemy to be a testimony unto other people.
Sasa wewe omba, uwe na bidii ya kutafuta Mungu, wachia Mungu kazi yake.
Therefore pray. Be diligent in seeking God. Give him time to God.
Anafanya kazi yake kwa wakati wake.
He will do his work at his own time.
Sasa kitu ambacho kimemaliza kanisa la Mungu,
Therefore, what has brought down the Church of Christ?
Spiritual ignorance.
Ni ule ujinga wa kiroho.
Watu wengi wanapuuza, wana habari, wamehubiriwa Injili, wanajua haki zao, lakini wanapuuza.
Many people are ignoring. They have the information, they have been preached unto, they know their rights, but they ignore.
Na katika kupuuza wanafungulia shetani mlango kiroho, anaingia na kuharibu hatima ya watu.
And in that ignorance, they open the door unto the devil spiritually. He enters and he distorts people's destinies.
Halo, usipuuze.
Do not ignore.
Wewe fanya kila kitu kwa moyo wako wote.
Do everything with all your heart.
Amen. Fanya kila kitu kwa moyo wako wote.
Do everything with all your heart.
Na ndio maana ukisoma Hosea chapter 4 verse 6, nisomee.
And that is why when you read the book of Hosea 4:6, maandiko inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Hosea chapter 4 verse 6.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeacha kuijali sheria ya Mungu wako, mimi nami sitawajali watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu anasema watu wake wanakufa, wanaangamia
God is saying that his people are dying for lacking of knowledge.
kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanaangamia sio kwamba Mungu amewawacha.
Many people are dying not because God has forsaken them.
Mungu yuko pamoja nao na Mungu amewaahidi mambo mengi, lakini kwa sababu ya kupuuza
God is together with them. And God has promised many things. But because of ignorance, they die.
wanaangamia. Huyo msichana kama angesaidiwa na mshirika kutoka hapa, angekuwa na mtoto.
If that lady was not helped, would she be having a child?
Angeambia mume wake nini?
What would she have explained to the husband?
Mume alitoka asubuhi akijua amewacha mke na mtoto na nyumba, anarudi anapata hauna.
She left in the morning knowing the wife is expectant, and she comes back and finds him not Would he have understood?
Angemwelewa? Umeona vile shetani anaharibu hatima ya watu?
Do you see how the devil destroys the destiny of people?
Lakini ashukuriwe Mungu aliyemletea mshirika kutoka mahali hapa, akakutana naye akamwambia twende.
But thank be to God, who connected her with a friend and met her, and he told her, let us go.
Hapo ndipo alikutana na Yesu Kristo, akamsaidia, akamrejeshea, na kupitia kwa muujiza akaokoka.
That is when she met Jesus Christ and helped her and restored. And through that miracle, she was saved.
Hivyo ndivyo hatima ya watu wengi inaharibiwa.
That is how many people's destinies are distorted.
Wengine hata Mungu amewaonya katika maono,
Others, even God has warned them in dreams, but they ignored.
lakini walipuuza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walipuuza, waliona katika maono, wakaona ni ndoto ya kawaida, hawakujua shetani amekuja kuharibu.
Many ignored and they saw it as an ordinary dream. They did not know the devil had come to destroy.
Wapendwa, Mungu anaonya kupitia hata kwa ndoto.
Brethren, God can walk through dreams.
Mungu anaonya kupitia hata watu.
God can walk through people.
Wewe ukipata habari katika maono, chukua hatua papo hapo.
When you get the message, make a step immediately and leave it to God.
Wachia Mungu mwenyewe atende, lakini wewe chukua hatua hapo hapo.
But for you, take a step immediately.
Ukiona uharibu, ambia shetani uharibifu haifanyiki kwangu.
When you see destruction, tell the devil no.
Hiyo ninakataa, na hakuna chochote kitaharibika.
And there is nothing that
Katika ulimwengu wa roho malaika watashuka na kuharibu.
the angels will come down and destroy.
Amen.
Amen.
Soma nami andiko hili. Kuna Samson. Nataka kupatia mfano wa Samson.
I want to give you the example of Samson.
Ukisoma kitabu cha Waamuzi 16,
When you read the book of
Judges chapter 16,
Waamuzi 16, you will read during your time.
utasoma kwa wakati wako wapendwa. Sawa sawa? Ninaona muda unasonga.
The time is gone.
Samson mama yake alikaa muda mrefu bila mtoto,
Samson, the mother stayed for long without a child, and she desired a child, and God was faithful.
na alitamani apate mtoto, na Mungu akakuwa mwaminifu. Mungu akatuma malaika akanena na mama Samson, akamwambia mama Samson, wewe umebarikiwa,
God sent an angel, and he spoke to the mother of Samson, and he told her, you are blessed.
utalea mtoto Mnadhiri.
You will nurture a child, a Nazarite.
Mnadhiri inamaanisha mtu ambaye ametengwa kwa kazi spesheli
A Nazarite means one who has been set apart for a special purpose.
na Roho wa Mungu anakaa ndani yake.
And the Spirit of God resides in them.
Akamwambia mama Samson, huyo mtoto ni mtakatifu, Roho wa Mungu anakaa ndani yake, usinywe kileo.
And he told the mother, that child is holy. The Spirit of God resides in him. Do not drink any alcohol.
Huyo mama alifuata hizo sheria zote, akajifungua mtoto, Mtoto alipokuwa akapata nafasi ya kuongoza Israeli, akawa shujaa, akawa shupavu, alifanya kazi kubwa kwa neema ya Mungu, maana Roho wa Mungu alikaa ndani yake.
She followed the instructions and she gave birth One child. When the child grew, he had the opportunity to lead the Israelites. She was very big. He did big work by the grace of God. Because the Spirit of God was upon him.
Lakini shetani akatumia Delila.
But the devil used Delilah.
Shetani alitumia mwanamke anaitwa Delila,
The devil used a woman called Delilah
akasababisha Samson akapoteza neema ya Mungu.
to make Samson lose the grace of God.
Mwisho wa Samson alikuwa nzuri, alitekwa na Wafilisti, akang'olewa mpaka na macho, lakini bado yu hai, akatumika kusaga unga
The end of Samson is not good. He was held captive by the Philistines. His eyes were gouged out, but he was still alive. He was used to grind at the mill, and the eyes had been cut off.
na ameng'olewa macho na amenyolewa nywele.
His hair had been cut off.
Mwisho Samson aliomba nafasi ya pili, sema Bwana nihurumie.
At the end, he asked for the opportunity. He said, God have mercy.
Nywele zilipomea, alibomoa ukuta akakufa na watu wengi.
When the hair he brought down the wall and died with many people.
Sikia kanisa la Mungu, hiyo ilikuwa neema ya Samson, akapata nafasi ya pili.
Listen, Church of God. That was the grace of He got the second chance.
Lakini wewe tumia nafasi ambayo Mungu amekupa, neema Mungu amekupatia itunze.
But for you, use the first chance that God has given you. The grace that God has given you, take care of it. Amina.
Amen.
Amen.
Tumia neema Mungu amekupatia itunze na uitumie kwa utukufu wa jina la Mungu.
Take care of the grace that God has given you and use it for the glory of God.
Hakuna mtu amekuja duniani bure.
There's no one who came to the world without a purpose.
Kila mtu amekuja na kusudi na mission.
Everyone has a mission and a purpose on earth.
Na kama umejua kusudi la Mungu kwa maisha yako, tunza iwe ya faida kwa kanisa la Mungu.
And if you know the purpose of God upon your life, take care of the so that you may be a benefit unto the church of God.
Hiyo ndio hesabu utapeleka mbele za Bwana.
That is the accountability that you give before God.
Umewahi mtu akifa nene na ghorofa zake?
Have you ever seen somebody going with a story building he built?
Wapendwa, nauliza, umewahi mtu akizikwa na ghorofa?
Brethren, I'm asking. Have you ever seen somebody being buried with a car?
Umewahi mtu akizikwa na gari lake? Na hata akizikwa na gari lake ataenda naye,
Even though he is buried with a car, will he go with it?
ataenda na nini?
What will he go with?
Kile ambacho Mungu alimtuma kutimiza duniani.
Whatever God had given him to do on earth.
Kuna watu ambao Mungu amewainua.
There are people that God has uplifted.
Mungu amekuweka kwenda kwa hiyo boma umeoleka.
God has aligned you in that home.
Hakukupeleka kuzaa watoto peke yake.
He did not just take you there to give birth to children.
Alikupeleka na neema wokovu, usaidie mpaka mama mkwe, usaidie mpaka baba mkwe, usaidie na mashemeji.
He took you with the grace of salvation to help even your mother-in-law, to help your father-in-law, to help your in-laws as well.
Hapo najua mmenyamaza,
There I know you are quiet.
si ndio? Maana ile boma inawaka moto.
Because it's on fire.
Let me tell you, God took you to that place with a reason.
Wacha nikwambie, Mungu alikupeleka kule na sababu.
Alijua amekupa neema, amekupa uwezo wa kushinda yale madhabahu, ndiye akakuweka kwa hiyo boma.
He knew he had given you the grace. He has given you the ability to overcome that power. That is why he put you there.
Wewe simama kwa uwezo na mamlaka, mwambie Bwana, sikuja hapa kimakosa, nimekuja na kusudi na lengo.
Stand in the power and authority and tell God, I did not come here by vain. I came here for a purpose.
Watu mahali hapa wataokoka wote.
And the people will get salvation, all of them.
Haleluya!
Amen.
Na cha kushangaza, siku utaomba hivyo ndio utagongwa,
The day you make that prayer, that is when you'll be attacked harder.
lakini usichoke.
But do not give up. Amen.
Unanisikia vizuri? Unanipata vizuri?
Yes.
Siku utaomba hivyo, maneno yatakuwa mabaya.
The day you'll make that prayer, things will become worse.
Hiyo ni vitisho vya shetani, lakini mwambie shetani, nimekushinda.
Those are threats from the enemy. But the tell the enemy, I defeated you.
Boma hili lazima litafunguliwa.
In this home, they have to be set free.
Destinies.
Hatima.
Mungu anaweza kukuweka kwa ofisi
God can put you in an office of drunkards and prostitution.
ya watu walevi na washerati, lakini Mungu ana kusudi.
But God has a reason.
Amen. Destinies.
Hatima.
Programa kwa radio
Today I was
akaniambia, "Paul, I want to know you more.
akasema nataka kukujua zaidi.
I don't know how you operate." Anaweza kuokoka.
When you start speaking, people just get salvation.
Hata mimi nilikuwa nalia tu. Nikamwambia uko nalia. Nikamwambia, "That is God, not me."
I told him that is huyo ni Mungu, sio mimi.
Na akaniambia, "Nimesikia sifa zako huko
And he said, I've heard about the other
upande wa Machakos."
Nikamwambia Mungu alinipeleka na sababu na sikutoka bure.
I told him God took me with a purpose, and I did not leave in vain.
Nilipanda mbegu zimemea, na hizo mbegu bado zinaendelea kumea, na ndio maana kanisa zikazaliwa mahali pale.
Amen. The church was born in that place.
Nilikwambia Mungu hawezi kukuweka mahali bila sababu.
I told him God cannot place you somewhere without a reason.
Hata wewe Mungu amekuweka mahali na sababu.
Even you. God has placed you somewhere with a reason.
Ukimaliza atakupeleka kwingine.
When you finish that purpose, He'll take you somewhere else.
Amen. Lakini shetani hapendi.
But the devil is not.
Ndio maana anaingilia kati kuharibu hatima.
And that is why he intervenes to destroy.
Anakubebesha roho ya uzembe.
He makes you carry the spirit of laziness.
Sema uzembe.
Laziness.
Uzembe kiroho.
Laziness spiritually.
Anakubebesha roho ya uzembe kiroho na anafuatisha roho ya uoga.
Gives you spiritual laziness. And he adds on it fear.
Anakuambia utaweza kulia, utaweza kubeba mzigo ya watu hawa wote.
Will you be able to carry that burden?
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya sauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani anaweza kukubebesha roho ya uzembe wa kiroho,
The devil can put the spirit of laziness in you.
na hiyo ndio imemaliza kanisa la Mungu leo.
And that is what has finished the church today.
Kanisa la Mungu limeingiwa na roho ya uoga.
The Church of Christ has the spirit of fear.
Wanasema ndani mwao siwezi.
They are saying inside of them that they can.
Mpendwa, wacha nikuambie, inawezekana.
Brethren, let me tell you, it is possible.
Mungu hawezi kutuma bila uwezo na baba nyuma yake.
God cannot assign you without.
Amen. Na ndio maana nilimwambia Yeremia.
Amen. And that is why he told Jeremiah.
Hebu soma Jeremiah chapter 1 verse 4. Nataka nikupatie, nitafundisha kile chenye mtumishi alikuwa ameanza. Hebu soma Jeremiah chapter 1 anzia verse 3. 3, 4, 5, then uende sa verse 10. Uone chenye Mungu alimwambia sasa vizuri.
Kitabu cha Yeremia 1 kuanzia mstari wa 3. Na pia wakati wa utawala wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, mpaka mwezi wa 5 wa mwaka wa 11 wa utawala wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, wakati watu wa Yerusalemu walipopelekwa uhamishoni. 4 inasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua, kabla hujazaliwa nilikutenga kwa kazi maalum, nilikuweka uwe nabii kwa mataifa. Nami nikasema, Bwana Mwenyezi, sijui kusema, kwani mimi ni mtoto mdogo tu. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto mdogo tu. Utaenda popote nitakapokutuma na kunena lolote nitakalokuagiza. Usiwaogope, kwa maana niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana wa majeshi.
Enda mstari wa 10 sasa, anamwambia nini kwa utoto wake?
Mstari wa 10 unasema, tazama, leo nimekuweka juu ya mataifa na falme hii, kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, kujenga na kupanda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakuona umri wa Yeremia.
God did not look at Jeremiah's age.
Anamwambia Yeremia, kabla haujaumbwa tumboni mwa mama yako,
Tells Jeremiah, before you were formed in your mother's womb, I, God, knew you.
mimi nilikujua na nikakutenga kwa kazi maalum.
And I set you apart for a special work.
Nilikutenga uwe nabii, utafanya kazi ya unabii.
I set you to be a prophet. You will do the work of prophecy.
Yeremia akamwambia Mungu, mimi sio msemaji mzuri,
Jeremiah told God, I am not a good speaker.
mimi bado ni mtoto, siwezi sema vizuri.
I am still a child, and I cannot be eloquent.
Mungu anamwambia Yeremia, ni mimi nimekutuma.
God tells Jeremiah, it is I who has sent you.
Mstari wa 10, Mungu anamwambia Yeremia kwa udogo wake, leo nimekuinua juu ya mataifa yote
God tells Jeremiah, today I have set you apart before the nations, so that you can uproot, you can demolish, to bring down altars of the enemy.
ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza madhabahu ya shetani. Mungu aliangalia umri?
Did God look at the age?
Ha? Aliangalia umri?
Did he look at the age?
Shetani amekunenea.
The devil has spoken unto you.
Mungu aliangalia kisomo cha Yeremia?
Did God look at his education level?
Aliangalia historia
What people say.
Hata kama boma yenu kuna uchawi ilikuweko kitambo, Mungu amekuchagua kutoka kwa hiyo boma na amekubadilisha kwa sababu wewe usiogope kitakachosemwa, enda kwa sauti ya Mungu.
Even though there used to be witchcraft in your home, God chose you out and He has changed you for a reason. Do not be fearful of what will be said. Go by the voice of God.
Amen.
Amen.
Sasa usiogope,
Therefore, do not be afraid.
usiruhusu shetani kuharibu hatima.
Do not allow the devil to distort the destiny.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda haraka sana.
We are going so quickly.
Hebu soma spiritual laziness.
Uzembe wa kiroho.
Hebu soma Proverbs 24 verse 30 to 34.
Kitabu cha Methali 24 kuanzia 30. Biblia inasema, nilipita karibu na shamba la mvivu, karibu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Miiba ilikuwa imeota kila mahali, ardhi ilikuwa imefunikwa na magugu, na ukuta wa mawe ulikuwa umebomoka. Nikatafakari moyoni mwangu lile nililoliona, nami nikajifunza somo kutokana na nililoliona. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono kidogo upate kupumzika. Hivyo umasikini utakuja juu yako kama mnyang'anyi na kukupungukiwa.
Chia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mithali inasema mtu ambaye ni is a lazy in the spirit,
Here in Proverbs it says, anaye ile roho ya uvivu,
mtu ambaye ni mvivu kiroho alilinganishwa na mtu aliyewacha shamba lake, miiba ikamea, msitu ukamea, mizabibu ikaharibika, ukuta ukabomoka.
the one who is lazy spiritually, is likened to the person who had forsaken thorns grew, the thorns grew, and the wall was brought down.
Wewe unajua uvivu kiroho imesababisha shetani ameingia karibu upande mkubwa sana kwa maisha yako.
Do you know what your spiritual laziness has made the devil to do in your life?
Wakati ulikuwa unaomba sana, wakati ulikuwa unatafuta Mungu kwa bidii, shetani alikuwa anapata mlango,
The time you used to pray so much, the time you are seeking God diligently, was the devil getting an opportunity?
eh? Lakini leo uliposinzia,
But today when you sluggard, you open the door unto the devil.
ulifungulia shetani mlango. Na ndio maana Mithali inasema mvivu aliwacha shamba lake, miiba ikamea, msitu ukamea, ukuta wake ukabomolewa.
That is why the proverb says, the sluggard forsakes and thorns grew, and the ground was covered with weeds, and the stone wall was removed.
Hivyo ndivyo ilivyo leo.
That is how it is today.
Kanisa ambalo litakuwa mvivu
The church that will be lazy
watawachia shetani kupanda mbegu zake.
will allow the devil to plant his seeds.
Sasa tunaposema tunang'oa,
Therefore, when we say we uproot, I want you to be diligent.
nataka uwe na bidii, uwe na bidii ya kutafuta Mungu, uwe na bidii ya kufunga na kuomba, uwe na bidii ya kusoma neno la Bwana, uwe na bidii ya kwenda ushirika.
I want you to be diligent to seek God. You are diligent to seek God, to read the word of God. To have the diligence to go to fellowship.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na bidii ya kwenda hata ushirika,
May you be diligent to go for home cell.
ina faida kwako.
It is beneficial to you.
Uzembe imemaliza kanisa.
Spiritual laziness has brought down the church.
Sunday ndio anakuja kwa ibada.
It's on Sunday that you go to church.
Mpendwa, enda hata ibada ya Ijumaa ina faida.
Brethren, even go for the Friday fellowship.
Hebu nisomee Hebrews 10:25. I want to assist people. Kuna watu homesale hawajawahi kanyaga, ina faida. Ushirika wa pamoja ina faida.
Communion together has benefits.
Nazungumzia uvivu kiroho.
I am speaking about spiritual laziness.
Uvivu wa kiroho imefanya hata homesale ukanyage.
The spiritual laziness has made you not to go for home cell.
Ni maombi ya Sunday.
It's just on Sunday that you pray.
Sunday pia unaingia saa zako.
And even on Sunday you come during your own time.
Hebu soma.
Waibrania 10:25 Biblia inasema, wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadri tunavyo Siku ile inakaribia.
Umesikia vizuri? Umesikia vizuri? Ushirika wa pamoja.
The communion, fellowship that we have.
Katika ushirika wa pamoja tuna uwezo wa kuonyana,
In the communion that we have, we have the power to warn ourselves, the power to correct one another.
na uwezo wa kurekebishana. Sikia kanisa la Bwana, uzembe wa kiroho umeua waombezi wengi, umeua watumishi wa Mungu wengi, umeua waumini wengi.
Listen, Church of God, spiritual laziness has killed many intercessors, has killed many servants of God, has killed many church members.
Amka kama wewe ni mmoja wao.
Arise if you are one of them.
Amen.
Amen.
Kama ulikuwa na kiu ya maombi kitambo,
If you have the thirst of prayer, then tell God to restore it.
mwambie Bwana nirejeshe, nirejeshe hiyo kiu ya kukutafuta kwa bidii.
Restore that hunger, that thirst of seeking you diligently.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona muda wetu umeshaenda, saa 6 imeshaingia,
Our time is far gone. It's already midday.
na ninatumai watumishi sasa wanataka kutoka.
And I believe the servants now want to leave.
Nataka tuchukue nafasi ya kuomba.
I want us to take time to pray.
Halo, moto ilikata, nataka tuanzie penye tuliwachia.
Hello. I want us to start from where we stopped.
Sawa sawa, nataka tuamshie mahali tuliwachia.
I want us to start from where we stopped from.
Tuko mahali hapa, maisha yako sio vile yalivyokuwa,
We are here. Your life is not the way it used to be.
hatima imebadilishwa.
Your destiny has been interchanged.
Kazi ya mikono yako sio vile ilivyokuwa, shetani amebadilisha.
The work of your hand is not the way it used to be. The devil has interchanged.
Masomo ya watoto wako sio vile ilivyokuwa, shetani anabadilisha.
The education of your children is not the way it used to be. The devil is interchanging.
Mpendwa, amuka, amuka kwa usingizi.
Brethren, arise. Arise from the slumber.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Be up on your feet. Be up on your feet.
Shukuru Bwana. Simama kwa miguu yako.
You be up on your feet.
Kuna mtu
There are somebody
maisha yako hayaendi vile alivyokuwa anavyoenda.
that your life is not the way it used to be.
Ambia Mungu, ninaamini itarejeshwa.
Tell God, I believe for restoration.
Hali yangu inarejeshwa kwa jina la Yesu.
My life is being restored in Jesus' name.
Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako.
Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako.
Yesu mwana wa Mungu, natubu nisamehe.
Yesu mwana wa Mungu, natubu nisamehe.
Ni mimi nimekuwa mzembe, nimekuwa mzembe kwa kazi ya huduma, kwa kazi ya huduma.
Ni mimi nimekuwa mzembe, nimekuwa mzembe kwa kazi ya huduma, kwa kazi ya huduma.
Ni mimi nimekuwa mzembe.
Ni mimi nimekuwa mzembe.
Leo hii ninakataa roho ya uoga, ninakataa roho ya uoga.
Leo hii ninakataa roho ya uoga, ninakataa roho ya uoga.
Kila pando ambalo shetani amepanda kwa familia yangu inang'oka kwa jina la Yesu.
Kila pando ambalo shetani amepanda kwa familia yangu inang'oka kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, mchana wa leo ninaamini kwa neno lako yote inawezekana.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo ninaamini kwa neno lako Yote inawezekana.
Umesema tukikaa ndani yako, nawe ukae ndani mwetu, tuombe jambo lolote, nawe utatutendea.
Umesema tukikaa ndani yako, nawe ukae ndani mwetu, tuombe jambo lolote, Nawe utatutendea.
Ninasimama kwa uweza, kwa jina la Yesu, kila roho
Ninasimama kwa uweza, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Anza kuomba kwa sababu ya masomo ya watoto, mwambie Bwana wanafunguliwa. Taja, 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 taja majina ya watoto wako mahali waliko kule shule. Bwana anawakumbuka. Hiyo roho ya kuchanganyikiwa, hiyo roho ya kuchanganyikiwa ambayo imetatiza masomo yao, ambayo imekuwa kikwazo kwa maisha yao ya kimasomo, tunang'oa, tunang'oa kila pando ambalo waganga, kila pando ambalo wachawi walinena kwa madhabahu yao kwamba watoto wetu watasoma, kwamba watoto wetu watafika popote, kwamba kazi zetu hazitafika popote. Ninakanusha, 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 ninakanusha hiyo roho ya kutawanya, hiyo roho ya umasikini, hiyo roho ya kutawanya, mahali imekamata kazi ya mikono yao, wameroga pesa biashara, wameroga kazi yako, wamenena kwamba utaendelea, hautaendelea kwa kazi. Leo nena, mwambie shetani, kazi yangu imebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa, kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Mahali pesa hizo zimepelekwa, mahali pesa zako, mahali biashara yako imefungwa, shetani wachilia, wachilia hiyo kamba, wachilia hiyo kamba, wachilia hiyo kamba, wachilia hiyo kamba kwa jina la Yesu. Shetani ameinua vita kwa ndoa yako, hiyo ndoa inafunguliwa, hiyo ndoa imefunguliwa. Mahali imetekwa kwa nguvu za miti, kwa nguvu za madawa, madawa ya mwili, madawa ya mwili ambayo imeteka ndoa yako, wameteka ndoa yako, wamesema hakuna mahali utafika. Leo pangua, leo kanusha, leo kanusha, leo kanusha, leo kanusha. Mwambie Bwana kila neno iliyonenwa na wachawi au makahaba wanaotumia madawa, ninakanusha, ninakanusha, ninakanusha hizo mili, hizo mili hazina uwezo. Pasua hizo mili, pasua hizo vito, hizo vito zinachomeka, hizo vito zinachomeka, hizo vito zinachomeka. Kila pando, kila pando ambalo shetani amepanda, roho ya kukataliwa, roho ya rejection, roho ya rejection ambayo imekuandama hadi kazi, hiyo roho ya rejection, mwambie Bwana, ninakataa, ninakataa hiyo roho ya rejection, ninakuachilia, ninakuachilia, achilia kazi yako, achilia kazi yako, achilia hatima yako, kataa, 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 kataa hiyo roho, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa ambayo imetumwa na wachawi, ambayo imetumwa na agent wa Freemason, huyo agent wa Freemason hawana uwezo juu yako, mwambie hawana uwezo, hawana uwezo juu yako, hawana uwezo juu yako, wanakuachilia, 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 wanakuachilia. Huyo malkia, huyo malkia, malkia wa bahari, malkia wa bahari ambaye ameteka, ambaye ameteka hatima yako, iyeyusha, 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 iyeyusha. Huyo malkia, huyo malkia hana uwezo, huyo malkia anachomeka, huyo Inang'olewa,